Karibu sana Darasani Online. Naitwa Mwalimu Michael. Hapa unajifunza lugha ya Kiingereza. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujifunza. Leo nitakufundisha mambo matatu ndani ya dakika 5 tu. Kwa hiyo kaa mpaka mwisho upate kujifunza. Jambo la kwanza nitakalo kufundisha ni matumizi ya kitu kwa Kiingereza tunasema verb to be. Verb to be ina maumbile mengi, lakini kwa leo nitataka nikuonyeshe maumbile matatu. Ya kwanza ni am, ya pili ni is, ya tatu ni are. Sasa tutaangalia maumbile haya matatu katika sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza itakuwa kuzungumzia jambo ambalo si swali, lakini sehemu ya pili itakuwa kukanusha jambo na sehemu ya tatu itakuwa kuuliza swali. Twende pamoja. Sasa kwa mfano neno am, is na are zote zinamaanisha ni kwenye Kiswahili. Zote zinamaanisha ni kwenye Kiswahili, lakini am inaendana na I. I am a teacher. Is inaendana na she, he na it. She is, it is, he is. Are inaendana na you, we na they. You are, we are, they are. Okay? Kwa hiyo baada ya kuona hivyo na jinsi ambavyo zinaendana, sasa tunaweza tukaangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza sentensi rahisi kabisa ya Kiingereza. Kwa mfano, unataka kusema mimi ni mrefu. I am tall. I am tall. Mimi ni mrefu. Kwa mfano sentensi ya pili unataka kusema yeye ni mzuri. Huyu ni msichana. Yeye ni mzuri. Unasema she is gorgeous. She is gorgeous. She is gorgeous. Manake yeye ni mzuri. Unataka kusema kwa mfano kinatoka Kenya. Hiki ni cha Kenya, ni kutoka Kenya. It is from Kenya. It is from Kenya. Umeona? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwenye sentensi rahisi. Lakini pia unapotaka kukanusha kwenye sentensi rahisi kwa Kiingereza unaongeza tu neno not. Kwa hiyo kwenye am unaongeza not, is unaongeza not, are unaongeza not. Japokuwa kwenye matamshi sasa hautasema am, am not, unasema I'm not, unaisema kidogo kwa haraka. You are not, badala ya kusema you are not unasema you're not, unasema you're not, you're not. Halafu kwa mfano we are not, badala ya kusema we are not unasema we are not, we are not. Mm-hmm. Na they are not unasema they are not, they are not. Ehe, safi sana. Hivyo ndivyo ambavyo unasema kwenye matamshi. Kwa hiyo kwenye sentensi tunaweza tukasema kwa mfano I'm not angry, sina hasira. You aren't angry, huna hasira. You are not angry, huna hasira. We aren't angry, hatuna hasira. We are not angry, hatuna hasira. They are not angry, hawana hasira. They aren't angry, hawana hasira. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukazungumzia ukanushi kwa sentensi rahisi kabisa. Sasa tuangalie jinsi ambavyo unaweza ukauliza swali kwa kutumia am, are na is. Kanuni ni moja, lazima uanze na am, are au is. Kwa hiyo swali rahisi ambalo unaweza ukasema, kwa mfano, unaweza ukasema am I angry? Nina hasira. Am I angry? Are you angry? Una hasira. Is she angry? Ana hasira. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia am, is na are kwenye sentensi rahisi za lugha ya Kiingereza. Mimi ni Mwalimu Michael na hapa ni Darasani Online. Karibu sana upate kujifunza lugha ya Kiingereza kwa maelezo rahisi kabisa ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine na somo jingine, nikutakie kujifunza kwema. Kwa heri, bye bye.